Pata ambayo kupitia CECAFA ambayo tunaiweka kwenye uwanja huu unaomilikiwa na serikali. Kwa hiyo itakuwa mechi zinazochezwa hapa almost zote zitakuwa zinatumia teknolojia hiyo. Kwa hiyo ni maendeleo, kwa sababu ukiangalia nchi zote zilizoendelea kwenye mpira wa miguu zinatumia teknolojia hiyo, na sisi tumeingia humo humo. Naamini kutoka ligi yetu kuwa ya sita baada ya msimu huu, sasa tutaenda kuimarisha na pengine ligi yetu itakuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu ya matumizi ya teknolojia.
Imekushangaza kiasi gani magari yanayoenda kuonyesha matangazo haya football kupitia VAR?
Yamenishangaza. Kuna gari ile ambalo lina teknolojia ya VAR, lakini kuna magari ambayo yanakwenda kutengeneza na kurusha matangazo ambayo ni teknolojia ya kisasa, ni magari ya kisasa sana, yani ambayo yanaweza kutumika kuonyesha hata Premier League. Kwa hivyo lazima mashokolo kidogo kidogo, lazima nimetoa toa macho mle, nimeshangaa kweli kweli jinsi mambo yanavyofanyika, na niseme kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema ni siku nzuri sana kwa mimi ambaye ni mpenzi wa mpira wa miguu, na ningependa kuona teknolojia ikitake over na kuhakikisha mpira wetu unakuwa kwenye viwango vizuri.
Mheshimiwa, tumeona ratiba ya Champions League na shirikisho. Goli la mama liko pale pale kwa timu zetu ama itaanzia kwenye hatua ya robo finali aidha makundi?
Utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule. Kwani mwaka msimu uliopita ilikuwa linaanzia
Kwenye hatua ya awali.
kwenye hatua ya awali? Kama ilikuwa linaanzia kwenye hatua ya awali, then utaratibu ni ule ule, hakuna kilichobadilika mpaka ukisikia statement nyingine.
Nafasi ya vilabu vyetu ambavyo.
Wewe unauliza sana wewe.
Nikurudishe kidogo kwenye VAR. VAR ili ifanye kazi lazima kuwe kuna miundombinu mizuri. Kumekuwa na mpango wa muda mrefu kurekebisha viwanja ambavyo vinasimamiwa na CCM. Mkakati umefikia wapi mpaka hivi sasa kuhakikisha viwanja hivi vinarekebishwa, kwa sababu ni muda mrefu sana?
Kama ambavyo nilishajibu hili swali, jambo la kwanza ilikuwa ni makubaliano. Wote tunaona haja ya kuwa na miundombinu bora ya michezo kwenye kila mkoa kwenye nchi hii. Na
Jambo la wachezaji wa kigeni kuto kupunguzwa, lakini pia tunaona timu zetu zinaendelea kusajili wachezaji wengi wa kigeni ambao wanacheza kwenye mataifa yao ya. Unazungumziaje na maoni yako kwa Watanzania ambao wanaamini tunatakiwa tupunguze wachezaji wa kigeni ili tuwape nafasi wachezaji wetu wazawa ili kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora?
bahati nzuri, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania amelitolea ufafanuzi jambo hili, na ni rais wa CECAFA pia. Na mimi ni mmoja wa watu ambao wanaamini ligi yetu ina nafasi iliyonayo kwenye bara la Afrika kwa sababu ya wachezaji hao wa kigeni. Simba na Yanga zimefika msimu huu uliopita robo finali ya klabu bingwa ya Afrika, ikiwa ni nchi pekee iliyozifikisha hapo kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Lakini pia hali kadhalika tumeweza kuqualify kuwa na timu nne kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika kwenye msimu unaoanza kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, na wanawapa competition nzuri wachezaji wetu wa ndani, wanajua nini cha kufanya, wanajua umuhimu wa kugombania namba. Na ni maoni yangu kama mpenzi wa mpira wa miguu kwamba tusifike mahali tukaamua kuwadekeza. Tukiamua kuondoa ni kama ukiwa unabishana na wewe mwenyewe. Anayesema peke yake, msema peke mshindi bana. Kwa hiyo utakuta tunafika mahali kwa sababu mnashindana wenyewe kwa wenyewe, hakuna mahali tunakwenda. Rais wa TFF ametoa ufafanuzi mzuri. Mwaka 80 ndio mara ya mwisho tuliqualify kucheza AFCON, na mara zote hizo tulikuwa tunatumia wachezaji wazawa tu peke yake. Lakini baada ya wachezaji wa kigeni tumeruhusu hapa 2019 tumequalify, 2023 tumequalify, na naamini mwakani tutaqualify na mwaka 2027 kwa sababu tunaandaa sisi tumo pia. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 39 tumequalify mara moja, na miaka minne hii tumeweza kuqualify mara mbili tayari, ambacho ni kitu kizuri sana. Na mimi naamini kwenye mashindano wachezaji wagombanie namba, na sisi kama serikali tunatengeneza utaratibu. Umesikia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini unaweza kuona maono ya Mheshimiwa Rais pia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kulea, kugundua, kulea na kuvikuza vipaji vyetu. Kwa hiyo unaweza kuona hayo. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kutengeneza shule maalum ambazo wachezaji wazuri watakaofanya vizuri kwenye mashindano UMITASHUMTA na UMISETA tutakuwa tunawaweka kwenye shule moja wakiwa wanalipiwa gharama ya serikali, wanaendelea na masomo yao, lakini wanakuwa kama kambi ya timu kabisa. Hii ni kwa ajili ya tusivipoteze hivyo vipaji katikati kwa kuvigawanya ama kuviacha vikapotea kwa kutofuata misingi ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunafanya ya kwetu kulea vipaji vyetu vya ndani, lakini wakati huo huo tusizuie vipaji vingine kutoka nje ya nchi ambavyo Vinaweza kuja kusaidia kuwavipa ma competition na kuvipa uwezo mzuri wa kushindana vipaji vyetu vya ndani.
Mheshimiwa,
Sababu ya maandalizi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya na experience ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata mwaka hadi mwaka. Hili jambo kwa mfano la kuishia robo finali ya klabu bingwa Afrika linatakiwa lisiwe jambo la ajabu tena, inatakiwa liwe Al Ahly wangeishia robo finali, kila mtu angewasema kwamba Al Ahly wamepotea, lakini sisi tulikuwa tunashangilia. Sasa tunatakiwa mahali tunapokwenda tufike hatua inayofuata, pengine fainali na pengine tuweze kuwa na klabu ambayo ni bingwa Afrika kutoka Tanzania.
ushauri wako sasa kwa Coast, kwa sababu Coast tunawaangalia kwenye michuano hii ya Kagame wanaonekana wana mwendo wa kusuasua, kama wanaogopesha Watanzania hivi,
Na wao watakuwa wanaona, kwa hiyo watakuwa wanafanyia marekebisho mahali ambapo wanafikiri wana udhaifu, na niamini kuna watu wa mpira wengi sana Coastal. Mimi sina kitu cha kuambia, wanajua cha kufanya.
na hii ni timu ya nyumbani kabisa.
Ni timu yangu kabisa.
Coast pia timu yako.
Sio Coastal ni timu, Coastal ni timu yangu, sio pia.
Mheshimiwa, tumalize na hili. Tulimwona Hassan Mwakinyo alikuomba kwenye jimbo lako la Muheza pale uandae pambano kwa sababu anaamini kuna machampioni wa ngumi wameshawahi kutokea katika jimbo hilo la Muheza. Ulienda kwa comment, vipi mrejesho ukoje na Watanzania ama wanamuheza wategemee kuona masumbwi yakichezwa pale?
Yeah, masumbwi yatachezwa pale, tunafanyia kazi. Muda ukiwa sahihi tutaambia nini kitafuata. Yes.
Sawa, neno lako kwa mashabiki.
Naam.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na vilabu vingine.
Niwaambie kwamba mpira hauwezi kuwa mpira bila wao kuunga mkono. Yaani wangekuwa watu wanapiga dandana vyumbani kwao tu. Kwa hivyo wanatupa ushirikiano wa kutosha hata sisi kupata nafasi ya kuandaa AFCON tukiwa vinara katika nchi ambazo zinakwenda kuandaa ni kwa sababu ya ushabiki mkubwa ulioko hapa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru. Tunaona na ushabiki unasaidia kiwango chetu cha mpira kupanda vile vile. Kwa hiyo kwa amani kabisa tuendelee kuviunga mkono vilabu vyetu hasa kiuchumi, sio tu kwenye maneno maneno. Na niwahakikishie sisi kama serikali tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuvipa vilabu hivi ushirikiano, kuwapa wadau wote kutoka sekta binafsi ushirikiano, kuhakikisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kinapanda.
Sawa, shukrani.